Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru sana sasa, aje?
Bana, kama kaa uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Unaenda na vijana, umepiga t-shirt imechanika nini, viatu kikali, t-shirt kali. Ndani ya t-shirt yuko BIG Notorious. Kwa nini BIG afu mdogo wako yeye ni Tupac Shakur?
Na tunaonesha tu ni heshima kwa wa hip hop na tunaendelea ku represent hip hop to the fullest. Yeah, mimi nilikuwa namkubali na Biggie, nakubali sana Pac na vitu vingine kama hivyo. So ni watu ambao one of the best legendaries ambao tulikuwa tunawaamini sio katika ukweli.
Black Rhino, niambie kwa nini wewe umemvaa Tupac afu kaka yako yeye ni BIG? Kwamba nyinyi wawili kama ni mapacha fulani hivi BIG na Tupac.
Yeah, fuza mimi way back in the days tunafuatilia huu muziki nilikuwa Pac simfeel wala nini. Unaelewa, najua watu wengi Pac nini. Mimi nilikuwa course kidogo, nilikuwa namzimia Biggie aliyemvaa J hapo. Lakini kwa sababu hao watu wawili ni icon kubwa sana kwenye hip hop. Yani Pac alikuwa ana represent West Side, Biggie alikuwa ana represent East Side. Kwa hiyo hao watu wawili ni icon wa hip hop. Kwa hiyo sisi ni culture, muda wote unajua tuna represent hip hop.
Okay. Mheshimiwa ambaye unaongeza watu pamoja na wanyama, komenti yako uliyotoa kwa Maua Sama kwamba yeye ndo malkia sasa hivi anafaa kupewa taji, ulimwambia kauli Mwana FA. Kitu gani ambacho ulikiona kwa Maua Sama ukasema anahitaji sasa hivi kupewa crown ya kuwa ndo malkia ya Bongo Flava?
Nadhani Maua Sama najua background yake alipotoka, alivyo struggle mpaka alipofika. Na naona kabisa ana bright future. So kwa mimi nikaona kwamba struggle yake aliyoifanya, na kwa ukizingatia kwa Bongo tuna upungufu mkubwa wa wasanii wa kike, nadhani struggle kama aliyoifanya Maua Sama anahitaji support kwa watu kama sisi ambao tumepita njia nyingi na sehemu kibao. Kwa kwangu nilikuwa naona kwamba Maua Sama ana deserve kupewa support, ana deserve kupewa crown kwa sababu ametokea from zero, sasa hivi anaelekea kwenye hero. Nadhani to me ni mtu mmoja kati ya watu ambao wanastahili kuvaa viatu vya umalkia.
Wewe ulikuwa unafanya game ya hip hop, heshima yako ipo, legacy yako ipo. Ushamtaja Maua Sama kama ndo malkia Bongo Flava. Nataka mtu mmoja wa hip hop ambaye unahisi anaweza kuja kuwa king au anakukosha sana michano yake na nini, isiwe part ya familia yako.
Kusema kweli kwa sasa hivi siwezi kusema kuna mtu anaweza akawa king wa hip hop. Wengi wanafanya vizuri, lakini kusema namchagua mmoja awe king nitakuwa nadanganya.
Taje basi hata watatu wanaofanya vizuri unaowaelewa.
Bado nanipa shida. Wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Okay, kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wewe pia ni kiongozi katika jimbo lako la Mikumi, amesema watumishi wa Mungu ni bora wanafanya hata mambo yao yale ya kuomba kwenye sehemu za starehe, kwenye kumbi za starehe kama bar, club na nini. Nataka nisikie maoni yako kuhusiana na kauli hii. Ni issue itaweza kuweka out au maoni yako nini kuhusiana na swala hili?
Ngoja tuone kwanza ianze, afu ndo baadaye tutajua, tuta comment tuone kitu gani kinachoendelea. Lakini kwa mimi sioni kama inaweza ikaenda kufanikiwa hii, kwa sababu bahati mbaya, bahati nzuri, mkuu wetu wa mkoa amekuwa akiongea vitu vingi sana ambavyo havitekelezeki. Sasa ndo maana nataka nione kwa hili amejipangaje, labda tunaweza tukabeza kwamba haiwezekani, lakini baadaye akafanikiwa. So baada ya muda, ngoja tuache, tumpe time tuone amejipanga na strategy gani, baadaye tunaweza tuka comment. Lakini kwa sasa hivi kiukweli kabisa dunia imeharibika na watu wanahitaji kupata neno la Mungu mahali popote. Lakini kwenye klabu ninazozijua mimi watu wako nusu mlingoti, shughuli ipo, sijui kama linawezekana.
Mwamba, kwa mfano mtu anakuja anasema mmefanya kazi na kaka mkubwa ili mpate boost ya kwenda juu, utamwambia nini au comment yako itakuwa wapi? Labda legacy ya Professor Jay kubwa mmetumia kama ganda hivi kuteleza ili na nyinyi mjulikane.
Hayo ni mawazo yake, kwa hiyo mimi siwezi kupinga sana anachokiwaza yeye kichwani mwake. Yeah, lakini mimi naona hii ni movement ambayo imefanyika kwa ajili ya watu wote, sio? Yep.
Unaweza kurithi mikoba?
Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
Bana, mwanangu umekuwa kimya kidogo naye kwa muda mrefu hujasikika. Nini shida?
Mwaka jana niliachia ngoma mpya kabisa ilikuwa inaitwa Panda Mnazi, na mwaka huu kuna ngoma nyingine linadondoka. Sema tunatoa kwa interview kidogo ili kusudi tuweze kufanya na vitu vingine pia, ili mambo yaende yote katika ubora unaotakiwa. Hata wakipata ngoma kali, iwe ngoma inaweza kaishi miaka 10, 20. Ngoma za Black Rhino zinaga muda mrefu. Ukipiga mistari sasa hivi watu wanaruka kama kawaida. Kwa hiyo mimi siko katika pace ya muziki wanaofanya vijana wengine wa kwamba kila mwezi nimetoa nyimbo 7, 6, siko hivyo. Nafanya muziki mzuri ili uweze kuishi miaka mingi.
Mheshimiwa Professor Jay, hip hop ya kibongo bongo haijakaa kibiashara zaidi kama wasanii wa mbele, tofauti na muziki wanajiingizia labda pesa kupitia nyamba zingine kama labda deals za nje. Shida na kwa nini kwa wasanii wa hip hop wa bongo wapati deals kama hizo, labda mbali na muziki kutengeneza maisha?
Watu wajiongezi tu, watu wajiongezi. Kwa sababu kama mtu anaimba anapata deal alafu mtu wa hip hop apate deal na wako kwenye same country, maana yake kuna mwingine anajiongeza, mwingine anajiongeza. Kwa hiyo watu wa hip hop hata kwenye hizo tuzo unazisikia za duniani huko, watu hawapeleki muziki wao nje. Mtu akishasikika kwenye boundaries za Tanzania hapa kama maarufu anaridhika. Lakini tunatakiwa tu push kazi zetu. Kaza, yani kaza kile unachokifanya Sogeze kinapotakiwa kwenda ili uweze kupata hiyo. Kwa sababu haya makampuni, endorsement na vitu vingine hivi huwezi kuvipata kama umekaa nyumbani sebuleni wakuletee. Lazima ustruggle kuvipata. Sasa watu wengi wa hip hop hawajistretch, wamekaa wameridhika, hawatafuti milango ya kufanya kitu kama hicho. Ndio maana tunapata tabu na tunakuwa nyuma. Lakini naamini kabisa wasanii wa hip hop wana advantage kubwa kwa sababu kwenye shows ndio tunaofunika kuliko kuimba. Lakini pia kwenye shows na mtaani huko watu wanatuelewa sana kwa sababu tunaimba uhalisia wa maisha ya watu ya kila siku. Sasa kwa nini kwenye endorsement tuko nyuma wakati tuna mashabiki nyuma yetu? Ni kwamba sisi tumekuwa wazembe, hatujajistretch kuweza kuzifuata zile endorsement. Zile fursa tubidi zitufuate baada ya siku zifuate. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa wasanii wa hip hop tujiongeze, tuanze kustretch, tuanze kutafuta jinsi gani ya kufanya ili tuweze kupata endorsement na kuwekeza kwenye njia moja ama nyingine.
Asanteni sana kwa sehemu.
Amin.
Eh bana, asante. Mungu akubariki.
Ubarikiwe sana.